Jahazi TV.
Naam, hujambo mtazamaji wa Jahazi TV popote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi cha Amka na Jahazi ambapo nitakusomea kurasa mbele ya magazeti mbalimbali tufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, likiwemo la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Mimi ni Abdul Hamid Isa. Nikukumbushe tu kwamba usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment Jahazi Online TV. Ukurasa wa mbele gazeti la Zanzibar Leo laandika Hemedi asema tutaendelea kuwalipa fidia wananchi wanaoathiriwa na miradi. Habari hiyo ndio iliyopata uzito wa juu kwa siku ya leo, lakini inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Zanzibar kuimarisha matumizi ya rasilimali ya bahari, habari ukurasa wa pili pia. Lakini uhaba wa wataalamu wa kuhamisha makumbusho ya mimea. Acheni dhana potofu dhidi ya muungano. Huyu ni naibu spika asema hivyo. Lakini Ulaya yatafuta njia salama za usafirishaji Hormuz. Ni habari hiyo ya kimataifa na unaipata katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi ukurasa wa 9. Mtazamaji, ndio gazeti la Zanzibar Leo na huo ndio ukurasa wake wa mbele, na hizo ndio habari mbalimbali zilizopata uzito wa juu kwa siku ya leo. Gazeti la Wamachinga laandika mabilioni ya Rais Samia kuacha kicheko Mwanza, zaidi ya shilingi bilioni 127.7 zatumika kufikisha nishati vijijini, lakini wabia wa maendeleo waipongeza Tanzania kufikisha umeme vijijini, lakini wananchi watakiwa kulinda miundo mbinu ya umeme. BMH na UDOM waiwezesha Bugando kupandikiza figo kwa mara ya kwanza, lakini Tanzania na Exim Bank ya Marekani kuendeleza ushirikiano. Serikali yaahidi kuwapa wananchi uelewa biashara ya kaboni, lakini mvutano wa kivita Marekani na Iran wa kuamuliwa tena Jumatano. Habari hiyo ya kimataifa ukurasa wa 4 inasomeka kwa undani zaidi. Lakini gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza laandika Dr. Mwigulu awapa jukumu muhimu viongozi wa serikali ili miradi ya kimaendeleo ilete tija kwa wananchi. Lakini wachimbaji wadogo wapigwa msasa Morogoro. Habari ukurasa wa 3. Uongozi si kupandisha mabega ni kauli ya Mtaka hiyo. Lakini Dr. Gwajima afunda mabinti jasiri UDSM. Haya, habari hizo. Zaidi ya shilingi bilioni 127.7 zatumika kufikisha nishati vijijini huko jijini Mwanza. Lakini nchi za Afrika zahitaji kutunza vyanzo vya maji. Lakini pia kuna habari nasema hapa Bugando yafanikisha kupandikiza figo kwa mara ya kwanza. Ni habari hizo za kiafya katika gazeti hili la Taifa Tanzania. Mwananchi laandika mtego hatari Kariakoo, usalama wa wananchi uko shakani, majengo yatumika kabla ya kukamilika, lakini usimamizi mbovu, kupuuzwa kwa sheria vyatajwa, uchunguzi wa Mwananchi wafua mazito. Ehe, ni ripoti maalum hiyo katika ukurasa wa pili na watatu, tunasomeka kwa undani zaidi. Lakini kibano cha mafuta na katiba mpya na vijana. Lakini ACT Wazalendo yataka kuwajibika vigogo wanaotajwa kuripoti ripoti ya CAG. Dr. Gwajima anavyokabidhi lugha tata mtandaoni. Haya, lakini uahirishaji wa safari waundiwa mkakati. Lakini bajeti kiduchu miradi ya PPP yaibua hofu kuwakwama watekelezaji. Habari ukurasa wa 21. Mtazamaji, hizo ni habari mbalimbali katika magazeti iliyokusanywa mezani kwetu kwa siku ya leo, habari za kitaifa na kimataifa. Na sasa tuangalie michezo na burudani. Wanasema gazeti la Wamachinga Sport, ikiwa leo ni Jumatatu Aprili 2026, Yanga yafungua dimba Muungano, lakini Job apongeza wenzake kutoa dozi. Simba yatakata kwa Namungo magoli 3-1. Liverpool yaichapa Everton 2-1. Habari za michezo hizo kitaifa na kimataifa. Lakini pia nikikamata gazeti hili la nyumbani Zanzibar Leo michezo laandika Yanga na Mwembe Makumbi kufungua pazia ligi ya Muungano, lakini Fufuni yarejea kileleni ikishinda mabao 8-0. Lakini kuna habari nasema Simba yairarua Namungo. Haya ni habari hizo michezo na burudani. Taifa Tanzania michezo na burudani laandika Simba yapata ushindi muhimu ugenini, yaichapa Namungo 3-1. Manchester City yashinda 2-1 dhidi ya Arsenal FC. Lakini pia kuna msemo wa kila siku huu, kama dunia tambara bovu chukua dekie. Lakini wajue wakali wa pasi za magoli NBC Premier League wapo hapo. Lakini pia kuna habari hapa za Burudani kitaifa na kimataifa. Hapa kuna habari nasema burudani, baada ya mkataba mkubwa na Universal, huyu Lady Jaydee atamba. Lakini ughaibuni, ndoto za Chelsea za ligi ya mabingwa zatikiswa na Manchester United kitaifa. Lakini bingwa Muungano Cup kubeba shilingi milioni 150. Dondoo hizo za michezo na burudani. Mwanaspoti laandika Waarabu watamfuata Baka. Haya, masharti matatu yatajwa, lakini Manchester United yasikiliza mbili tu UEFA, lakini pacha ya mabao ilivyonoga Simba. Ni habari za michezo na burudani. Lakini leo EPL Jumatano ni Crystal Palace pamoja na West Ham saa 4 jioni katika uwanja wa Selhurst Park. Haya ni habari hizo. Simba na Iganga yawekewa shilingi milioni 150. Haya ni habari za michezo na burudani kitaifa na kimataifa. Mtazamaji, nimekamilisha hivyo kwa niaba ya crew nzima. Mimi ni Abdulhamid Isa, asante na asubuhi njema.
Jahazi TV.